Kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Wasomi hao wanasema licha ya Dr. Bashiru kuwa mwanataaluma, lakini pia wanadhani atamudu siasa za majukwaani licha ya kwamba wanataaluma wengi hushindwa hilo. Estabela Malisa anatueleza zaidi.
Hapa ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, eneo ambalo Dr. Bashiru alikuwa akifanya kazi zake kwenye nafasi ya mwaziri wa sayansi na siasa na utawala. Lakini ameshakabidhiwa kibarua kipya cha kuiongoza CCM, ambapo leo tunafika ofisini kwake na kukutana na waziri wenzake ambao wanamuelezea.
Amekuwa akitimiza majibu yake vizuri, amekuwa mwalimu ambaye anapendwa na wanafunzi. Na nafahamu Bashiru ni mtu ambaye ana msimamo na anasimamia misimamo yake, na ni mtu anayethubutu, anajua kujenga hoja. Bashiru ni mtu ambaye hapendi, anapenda mambo yaende. Anapenda mambo yaende.
Ambavyo Bashiru alikuwa anavipendelea. Kwa ukiona kitabu cha kwanza hiki kimeandikwa Ujamaa, Essays on Socialism cha Mwalimu Nyerere. Hiki cha pili kimeandikwa Zanzibar and the Union Question. Hiki cha tatu kimeandikwa Liberation and Politics, ni cha Rwekaza Mukandala na Haroub Othman. Hiki cha nne ni cha Mwesiga Baregu, kimeandika Understanding Obstacles to Peace. Na hiki cha tano ni cha Issa Shivji ambaye ni rafiki yake wa karibu sana Bashiru. Unaweza ukasema Issa Shivji ni kama mentor wa Bashiru. Let the people speak.
Dr. Bashiru alijinasibu mbele ya wengi kama mwalimu, na hapa wanafunzi wake hawakuacha kutoa hisia zao juu yake.
Kwa hiyo tunaona kwamba tutapata umbwe katika swala zima la wahadhiri mahiri, kwa sababu yule ni mhadhiri ambaye bado kuna vijana alikuwa anawalea katika swala zima la nini? La kufundisha na kufanya mambo mazima ya kitaaluma.
Profesa alikuwa ni mwalimu wetu na tutamkumbuka. Tulipenda sana angeendelea kutufundisha kwa sababu ni mwalimu mzuri sana wa political science.
Amekuwa ni mlezi. Amekuwa ni mlezi katika masuala mbalimbali ya kitaaluma hata nje ya kitaaluma.
Lakini hao sio pekee ambao waliamua kumwelezea Dr. Bashiru, bali hata waziri waandamizi wenye umaarufu kwenye masuala ya siasa.
Kwa hivyo anadhani ana mvuto. Sasa mimi nilivyosema mwanzoni kwamba hofu yangu ni kwamba yote haya yasije yakapotea kwa watu kuanza kumfikiria kwamba amekuwa kigeugeu. Kunawezekana akapotezwa kwa maana ya kuzungumzia masuala ya itikadi, masuala ya sera.
Uwezo wa kukiongoza Chama cha Mapinduzi kwa wadhifa wa katibu mkuu anao. Ari ya kukiongoza Chama cha Mapinduzi kwa wadhifa wa katibu mkuu anayo, na utashi wa kukiongoza chama kile anao, kwa mtizamo wake anavyoiona Tanzania, anavyokiona Chama cha Mapinduzi kama hiki ni chama cha wanyonge walalahoi wa nchi hii, chama cha wakulima na wafanyakazi, chama cha majumuishi ya makundi yote.
Swali jingine tulilotaka majibu kutoka kwa waziri waandamizi hawa ni iwapo Dr. Bashiru atamudu siasa za majukwaani au la.
Kuna watu wamezungumzia kama jukwaa la kisiasa linafanana na ukumbi wa Nkrumah kwa mfano, kwamba unatoa muhadhara. Ni mambo mawili tofauti. Na kitu kimoja, mimi mwenyewe niko kwenye siasa na hilo ni tatizo naliona wakati mwingine. Ni nini ukiseme? Je, unaweza ukasema kama unavyosema kwenye darasa?
Kiweza kuitumia vizuri nadharia aliyoisoma ya sayansi ya siasa, na kwa kuwa ameelelewa hapa Tanzania, amesoma hapa Tanzania, anaelewa Tanzania, Siasa za majukwaani ataziweza, lakini vile vile sio kazi ya katibu mkuu peke yake kusimama majukwaani.
Dr. Bashiru Ally anakuwa katibu mkuu wa nane wa CCM tangu kuanzishwa kwake na anatarajiwa kukabidhiwa ofisi rasmi siku ya Alhamisi katika ofisi ndogo za chama hicho Lumumba jijini Dar es Salaam kutoka kwa Abdulrahman Kinana ambaye ameng'atuka. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.